Blue Economy and Maritime Affairs, Salim Mvurya, has created a committee that will collect views on how Base Titanium Company will carry out its activities. The committee will listen to the views of Kwale residents, especially those who are affected directly or in another way by the excavation exercises. Base Titanium is preparing to leave Kwale County by the end of this year after completing its activities in Maumba and Nguluku for a period of 10 years.
Kwa hivyo kutumia sheria hiyo ya madini, tukaweza kuunda komiti ambayo inajumuisha idara nyingi za serikali na pia inajumuisha maafisa wa ngazi za juu wa kaunti ambao wamewakilishwa, wamejumuishwa, ili waweze kupokea maoni.
Wakati masuala kama haya yanawekwa wazi na tunapatiwa opportunity, ni wakati wetu sisi kupeana maoni kuhusu ardhi ile. Ninajua kuna naysayers ambao badala ya kuhamasisha wananchi kupeana maoni wataanza kuleta issue za land grabbing, sijui nini. Mimi nauliza tu wa Kwale, this is our time. Ardhi ile iko ndani ya Kwale, viongozi wako hapa. Kama pia mwananchi atakuwa pengine atashindwa kwenda kupeleka maoni, wabunge wako tayari, MCAs wako tayari, county government pia iko tayari kupokea maoni yale, tuwawasilishe kwa komiti ile kwa niaba yao.
Ile ardhi kuna masuala mingi ambayo inaweza tumika na bado ikaleta faida kwa jamii. Swala muhimu sana katika ile ardhi, mimi kama kiongozi wa ile sehemu ningependa ile ardhi itumike kwa masuala ya ukulima, kwa sababu itaweza kuleta ajira kwa vijana wengi ambao wako katika ile sehemu yangu.